Hii miraa huwa inatoka wapi? Yani huwa ni shamba ama inatokanga wapi? Kwa sababu mimi huwa sijui kuhusu miraa. Hebu niambie yani. Mwanangu kameshika, naona kana kameshika, hebu unaone.
Yeah.
Hey, hii inakaa imeboeka hii. Kuna steam sasa hii.
Ndio simu sasa. Ushaiona kahawa plantation ama tea plantation? Pia miraa inakuanga hivyo.
Kwa hiyo yani inapandwa kama Inapandwa kama kahawa ama ile majani.
Inapandwa tu kama kahawa. Ama majani.
Na huko huwa miraa inapandwa huwa kuna miwa.
Si sana. Lakini kuna miwa, kuna mandizi lakini si sana.
Oh. Kwa hivyo inatoka Meru yani.
Inatoka Meru.
Hey.
Crop yao ni miraa.
Eh. Sasa mwanangu mimi nashangaa hivi. Nimesikia serikali imekazia sasa miraa. Hakuna pahali kutakuwa kunauzwa miraa. Yaani wewe kama kijana mtaani. Huwa miraa inakusaidia nini?
Mi siwezi sema miraa ni
Oh, sasa okay, kuna tofauti ya miraa na muguka.
Yeah.
Tofauti ni gani?
Tofauti hii ndio miraa ya miti. Muguka nao ni ile matawi.
Matawi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tofauti ni gani? Kwa sababu si matawi yanatoka kwenye miti, kwenye huu mti.
Hapana, hapana. Muguka ikwangi hata ukipanda hairefukangi sana. Ni mita 1 hivyo. Lakini miraa inakuanga mti kubwa. Hii inakuwa mti kubwa.
Sasa mwanangu, mimi nisikia miraa ni madawa tu ya. Mimi sielewi kwa sababu mimi nashangaa.
Ndawa gani?
Eti unaweza keti unakaa na mtu hivi, jamaa ameshaanza kuendesha gari.
Aje.
Ameshaanza Yaani ameshaanza kujenga orofa.
Aje. Hata
Unakuta jamaa eh? Hata unakuta jamaa eti anaambiwa anapanda kwenye mti.
Hata
Ati anaona kama amepanda orofani yani.
Sasa hizo ndio zile mnaitanga stori za njaba. Njoo mnaekelea. Njoo sikiza.
Stori za jaba.
Unajua ni uongo.
Bado Nikasikia kuna kilalo. Sasa kilalo ndio zinashika ama ndio kilalo ndio nini yani?
Sina kuambia story ni mingi. Lakini hizo zote mnaekelea.
Ni stori za jaba.
Hizo zote. Ndio mimi nimelelewa Meru, nimezaliwa Meru. Nimekuja huku njuzi ya.
Oh, wewe ni mgeni mtaani Nairobi.
Mgeni mtaani huku. Nimelelewa huko na wazazi wetu. Na walikuwa wanakula, tulikuwa tunakula kutoka utotoni. Ndio ni affect chochote ile.
Hey, nasikia ati ukipiga miraa hivi mwanangu, shoti zinaenda zero. Yaani mpaka chuma kinazima hicho.
Chuma inazima, si ndio?
Chuma kinazima mzee.
Kwetu ni unataka kumaanisha wazazi kwetu hakuna watoto ama population iko chini?
Sijui mimi nilikuwa naambiwa ati mabibi wakishaolewa kule wanatoka kule kwao wanakuja Nairobi wanapata watoto, wanaenda Ukambani wanapata watoto, wanapata mimba yani, alafu wanarudi sasa nyumbani.
Wewe umeishi Wewe umeishi Nairobi?
Wanaenda kuna nini? Mimi nimeishi Nairobi.
Wangapi ushaipatana nao wakiwa ametoka huko anakujia mimba huko?
Huwezi kujua kama anakujia mimba, Lakini
Hapana. Si umesema unasikianga eti wakioleka wanakujianga mimba huko. Wangapi ushaikutana na wao?
Sikiza, kule nasikia watoto wote majina ndio wanapewa, lakini sasa ile kuzaliwa watoto hawajazaliwa real kule yani, kwa sababu yani,
Oh, watoto si wa huko, watoto wanakujua huko, si ndio?
Watoto yani bibi akishaolewa anajifanya fanya, akishajua jamaa huyu achii mambo ya sasa, jamaa anakuja, yule bibi anakuja Nairobi, anakuja huko anacheza cheza kidogo, anapachikwa ya kwake, anarudi kule, anaenda anasingizia, bwana, vipi mimi na mimba yako.
Sasa hiyo ni upumbavu. No, ni ujinga juu.
Ujinga gani?
Hiyo
Si stori za jaba bro, mimi nishasikia sana hizo story.
Hata imeenda zaidi ya njaba njuu. Sasa hiyo ni story mnaekelea njuu. Tunataka kunionyesha tu kila wakati wanawake wako Nairobi. Ukiwa mwanamke anaenda Nairobi, ukiwa mwanamke anaenda Nairobi.
Wengi mwanangu, angalia, ukienda Nairobi sasa hivi utapata Wameru wengi sana.
Sikatai, lakini si ati wamekuja
Wanawake, lakini sio wanaume.
Mimi sasa hizi nimekuja huku pia mimi, kwani mimi ni mwanamke? Mimi
Wewe uko Ukambani, Ushapata demo Kikamba hivi?
nimekuja kuwaso, si ndio? Acha story ya mandemu, achana nayo juu. Eh? Sitaki mambo ya relationship sasa.
Kwa sababu ya muguka ama miraa. Yaani okay, kwa hivyo ngoja. Kwa hiyo wewe ukipiga mambo yako yani kama vile ukichana sana hivi. Sasa ufikiri mademu, sasa ufikiri demu.
Si ati hiyo ndio chanzo cha mimi kuwa sitaki mandemu.
Ama yani
Lakini siku hizi Kitu ya kwanza yenye imechangia sana nisikuwe nayo mandemu siku hizi.
Kwa hiyo unawataka.
Kwa siku hizi kujiuza si kitu rahisi.
Kivipi yani?
Juu kama mwanaume unaenda pale Umeoana na bibi yako, umebarikiwa na Mungu, umepata watoto wawili, watatu. Vurugu inaanza sasa, wanawake wanaanza sasa.
Vita ni vita.
Vita vita, mara unaenda hivi, mara na hivi, unakaa na huyu, unafanya na hivi. So wewe ndio unajifanya mwanaume, unajifanya unatunza ndoa yako, unajifanya mvumilivu, hutaki kuachana naye, si ndio? Wewe na mimi na hapa Kupa miaka chache sana.
Kwa hivyo ngoja nikuulize, ngoja nikuulize swali. Miraa ina affectiji kwa ndoa yani, kwa watu, kwa relationships miraa ina affect ama muguka yani ina affect?
Muguka ya affect.
Kwa sababu unaona kama serikali ishaingililia sasa hivi. Serikali ishaingililia. Mombasa wamekatazwa na pia yani kuna counties ambazo miraa imekatazwa kabisa.
Hapana.
Sasa mtakuwa mnaichania wapi hapa?
Nakuuliza just simple question. Miraa wanasema inaathiri watoto wa Mombasa, si ndio?
Mhm.
Kwani Mombasa peke yake ndio miraa wange inakuliwa?
Si inakuliwa mpaka Meru, Lakini si inatoka Meru?
Inakuliwa mpaka Meru. Inatoka Meru, si ndio?
Ehe.
Kama inatoka Meru, inafika huko, inapitia Nairobi, haina madhara.
Cheki mwanangu, hujaona msako wa miraa wewe?
Sikatai, mimi msako nishaiona wanasaka.
Mpaka jana wameshika jamaa ameweka miraa kwenye mitungi.
Wanaweka mpaka kwa mitungi, lakini bado wanashika. Lakini mimi nakuuliza hivi. Miraa ikitoka Meru, hakuna madhara tunaona Meru. Hakuna watoto tunaona wakichizi huko Meru ndio kula miraa ama muguka, si ndio?
Kwa hiyo kwako wewe miraa mzuri, miraa ni kitu cha maana.
Miraa ni mzuri. Miraa ni kitu ile ya starehe man, si ati ni kitu ya nini. Ukifika hapa Nairobi, bado miraa haijaathiri watoto wa Nairobi ama penye inapitia. Lakini the moment yenye imefika Mombasa, ndio watoto wameanza kuchizi, ndio watu wameanza kushikwa na wazimu, hawazalishi.
Ndio watu wanashikwa na wazimu, Ndio watu hawazalishi.
Kwani Mombasa iko na nini zaidi ya Meru haina?
Si labda kwani ile miraa sasa ile muguka sasa imeaffect sana, labda ndio maana serikali inaingililia.
Sasa ndio sababu nakuambia, ingekuwa ni kuadhiri, ingekuwa inaadhiri Meru ikuwa ya kwanza.
Haiwezi.
Ndio wewe ndio unachuna, wewe ndio unaipanga mpaka
Mpaka inaingia soko sasa.
So ndio mimi nakuuliza, au watu waseme ukweli kama wanaongeza vitu zingine. Ukienda ukula muguka, uende uongeze mihadarati yako, uongeze cocaine, heroin, maana utachizi.
Kwa hiyo unamaanisha sasa miraa si mbaya kwako, kulingana na wewe?
Miraa si mbaya. Kulingana na mimi, miraa si mbaya, but utalingana vyenye pia utaitumia. Huwezi ichukua ati mimi vyenye nilikuja huku niliona by the miraa lazima ita affect vijana wengi.
Oh, uliona?
Niliona lazima itawa affect. Na hata vijana huku Mimi siwezi advise mtoto wa huku akule muguka na miraa ndio ajui vyenye inakuliwa.
Kwa hiyo miraa basi ni mbaya. Muguka ni mbaya.
Unaona?
Kwa sababu gani?
Ni saa 2.
Kwani inafaa kuliwaje?
Ni saa 2 ama ni saa 3 asubuhi.